Naam, hii ni SHACK Vocal Training na mimi naitwa Meshack Peter na nipo kwa ajili ya kuweza kukujuza mambo machache hapa ya kujifunza, na nitakutajia aina za sauti. Tutachambua sauti kama 8 siku ya leo. Wengi wetu tunafahamu sauti ziko kuu nne tu, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, lakini hatufahamu kiundani zaidi kuhusu aina za sauti. Sauti ziko kama 24 hivi tukianza kuchambua moja moja, lakini leo kwa haraka haraka nitakwambia hizi sauti 8, aina za sauti, na nitakwambia kwenye makundi yake kwamba iko kwenye kundi la kwanza, la pili na la tatu na la nne. Kwa hiyo twende pamoja. Hii ni SHACK Vocal Training. Hakikisha una subscribe channel zetu, lakini una like, una comment, yani unaweza kusema chochote kwenye comment hapo. Umejifunza nini? Oh, yes, kama hivyo unaweza ukashare link na kwa watu wengine ili waweze kujifunza mambo kama haya. Basi nitakwenda kuzungumza na wewe moja kwa moja. Kwa kawaida tumezoea kuimba pasipo kufahamu au kufahamu kwa uchache kuwa unaimba sauti ipi au sauti ya ngapi. Leo napenda kujuza na kuwajulisha aina za sauti zinazotumika na waimbaji wengi duniani. Tuanze na sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza imegawanyika katika vipengele viwili, au tuseme imegawanyika katika makundi mawili. Sauti ya kwanza. Ya kwanza tunaita soprano. Soprano hii ndiyo sauti ya juu kabisa ya kike, highest female voice. Range yake ni B3 na G6 kwenye piano. Aina za soprano ni kama zifuatazo. Aina ya kwanza tunaita coloratura. Aina ya pili tunaita rauki. Aina ya tatu tunaita sobrata au sobrate. Yes, hivyo hivyo, sio maneno ya Kiingereza. Hizi zote zinatofautiana na wachache hapa duniani wanaweza kuzitumia. Aina ya pili. Aina ya pili kwenye sauti ya kwanza au sauti ya pili, leo nilikwambia na kujuza sauti 8. Aina ya pili au sauti ya pili tunaita mezzo soprano. Hii ni aina nyingine ya sauti ya kwanza, highest female voice. Hii range yake ni G3 na A5 kwenye piano. Pia inaitwa soprano 2, soprano ya pili. Tuende kwenye sauti ya pili. Sauti ya pili tunaita contralto. Hii ndiyo inaitwa yani sauti ya chini ya mwanamke kwenye oktavo. Sasa katika kwaya nyingi contralto inafahamika kama alto, na hii huwa inaimba kumsapoti soprano. Inaimba kumsapoti soprano. True alto ni nzuri kwenye solo, ni nzuri kwenye solo kuliko sauti ya soprano. Sauti ya tatu. Sauti ya tatu imegawanyika katika vipengele vitatu, na kipengele cha kwanza au sauti ya kwanza ambapo kwenye mtiririko wetu ni sauti ya tano, tunaita contratenor. Hii inafaa kuchanganya na sauti zingine zote na ukapenda nyimbo. Ni sauti ya kiume inayofanana kama soprano au mezzo soprano, na ndiyo siku hizi inapendwa kwenye kwaya nyingi duniani. Aina ya pili ya sauti ya tatu tunaita teno. Hii ni sauti yetu ya sita kwa siku ya leo. Teno hii ni sauti ya juu ya kiume, highest male voice. Hii ina range kati ya C3 na B4 kwenye piano, ambayo ni 2 octave 2. Wanaume wengi wanaoanza kuimba kwenye kwaya wanapenda kuimba teno kuliko sauti zingine. Aina ya tatu kwenye sauti ya tatu tunaita baritone. Hii ni aina yenye range ya G2 na B4 kwenye piano. Kama hujui baritone nitakwambia leo. Kawaida tunapoimba alto au bass na ukashindwa kufikia nota za wimbo husika au wimbo huo, hapo ujue umeimba baritone.
Sauti ya nne hii tuna jina tunaita bass, bass, bass. Inatambulika kama sauti ya chini ya kiume, lowest male voice. Basi nayo ina aina zake na leo nitakuonyesha. Aina ya kwanza tunaita acting bass, aina ya pili tunaita heavy acting bass na aina ya tatu tunaita serious bass. Kwa ujumla tukianza kuchambua sauti moja moja, tutachambua sauti kama 24, ila wengi tunajua kuna sauti nne. Hayo ni makundi tu. SHACK Vocal Training imepania kukujuza mambo mengi kuhusu sauti pamoja na kuinua kipaji chako cha kuimba. Basi wakati huu subscribe wa chaneli zetu ili uweze kupata haya mafunzo kila tutakapoyaachia. Nitarudi kukujuza sauti zinavyoimbwa pamoja na kukupatia mazoezi mengi na kujifunza masomo mengi. Kwa wakati huu nashukuru kwa kutazama. Thanks for watching. Thanks for watching.